Mheshimiwa Spika, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Nusrat Shabani Hanje kama ifuatavyo. Serikali inaendelea kufanya mapitio ya sera ya elimu na mafunzo ya 2014 na mitaala katika ngazi ya elimu ya awali, msingi, sekondari na mafunzo ya ualimu. Katika ngazi ya vyuo vikuu, kikanuni mitaala huandaliwa na vyuo vikuu vyenyewe kisha kuidhinishwa na Senate na kuwasilishwa Tume ya Vyuo Vikuu kwa ajili ya uhakiki na ithibati. Hata hivyo, tayari wizara imeshatoa maelekezo kwa vyuo vikuu kuhuisha na kufanya maboresho ya mitaala yote ili iendane na dira na mipango ya maendeleo ya taifa ambayo kwa sasa inalenga kutoa elimu itakayompa kijana wa Kitanzania elimu na ujuzi kwa mujibu wa mahitaji ya sasa. Mheshimiwa Spika, vyuo vikuu vya serikali na binafsi kupitia mradi wa Higher Education for Economic Transformation, yani HEET, vimepata mafunzo mbalimbali ya kuandaa programu zinazoendana na vipaumbele vya nchi na mahitaji ya soko la ajira. Aidha, vyuo vimeunda kamati za ushauri wa insia, yani Industrial Advisory Committees, zenye wajumbe kutoka sekta za waajiri kwa ajili ya kuzishauri taasisi za elimu ya juu kutoa programu zinazoendana na soko la ajira. Kupitia utaratibu huu, zaidi ya programu 300 zitaanzishwa au kuhuishwa ili kuendana na dira na mipango ya maendeleo ya taifa sambamba na mahitaji ya sasa ya kijamii, kiuchumi na soko la ajira. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Tumedhamiria tunaboresha elimu yetu.